Naam, nimeweza kusogezea mwanamke ambaye hajawahi kufikishwa kileleni toka amefanya mapenzi, mfanyie mambo haya matano akojoe akili, atafika kileleni. Asipofika usinunue kitabu changu cha mapenzi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama mwanamke hajawahi kufikishwa kileleni, kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi na kwa wepesi zaidi. Kuna wanawake ambao toka wameanza kufanya mapenzi hawajawahi kufikishwa kileleni. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo endapo kama utayafanya kwa ufundi au kwa jinsi ambavyo nitakuelekeza, fahamu kabisa mwanamke lazima aweze kufika kileleni. Na asipofika kileleni, usinunue kitabu changu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa ili usinipe support. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ili mwanamke ambaye hajawahi kufikishwa kileleni na mwanaume yeyote ni kwamba mpapase au tumia ulimi wako kutarii sehemu zenye kuleta hisia, mfano shingo, kitovu, uti wa mgongo, mbavu, kiuno, mashavu ya kitumbua, masikio, chuchu na usisahau kumung'unya matiti na kadhalika. Kumbuka hapo unatakiwa kutumia muda mrefu ili mwanamke apate msisimko utakaofanya kitumbua kitoe uteute wa hisia. Ni vizuri zaidi kujua kwamba ukifanya hili jambo la kwanza, fahamu kwamba mwanamke utamfanya aweze kusisimka zaidi, na pia tumia muda mrefu kuweza kumwandaa kama dakika 20, 15, kwa sababu mwanamke ambaye hajawahi kufikishwa huwa anakuwa na hisia ambazo ziko mbali zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Pia namba mbili, shikilia mwogo wako vizuri na kisha anza kuburuzisha kwenye kisimi, hususan lengesha kichwa cha mwogo kwenye kisimi. Hakikisha unafanya kwa dakika kadhaa mpaka mwanamke atakapoanza kujipindapinda akizungumza mambo yasiyoeleweka. Yaani hakikisha unashika mwogo wako alafu unashika kile kichwa cha mwogo wako unakuwa unaburuzisha katika kisimi cha mwanamke. Hali hiyo mwanamke ataweza kusisimka zaidi na kuanza kuongea maneno ambayo hayaeleweki kutokana na hisia ambazo atakuwa anazipata kwa wakati huo. Na pia jambo la tatu, ingiza mwogo taratibu kwenye kitumbua ukiwa unachezea kisimi kwa kidole chako ili stimu aliyopata wakati unaburuzisha mwogo kwenye kisimi isikate. Hapa unapokuwa unaingiza mwogo hakikisha pia unakuwa unazungusha kiuno ili kila kona ya kitumbua uguse. Epuka kuwa na papara kabisa. Yaani hakikisha unapokuwa unaburuzisha katika kitumbua. Yaani hakikisha unapokuwa unaingiza mwogo katika kitumbua cha mwanamke, kidole chako kinakuwa kinachezea kisimi cha mwanamke ili wakati zile hisia ambazo alikuwa nazo ulipokuwa unaburuzisha katika kisimi chake zisiweze kukata. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kwamba hakikisha unapokuwa unaingiza kidole chako kinakuwa kinachezea kisimi ili hisia zile ambazo alikuwa nazo zisiweze kukata. Na pia jambo la nne, kumbuka staili ya kwanza iwe kifo cha mende. Hii husaidia sana mwanaume kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Si unajua mwanaume, wanawake huwa wana pumzi ya kuwalalia kifuani. Hivyo staili hii ukiwa unaingiza mgongo unakatika, kuna wakati utamlalia kifuani mwanamke na kisha utaanza kuchezea kisimi huku unanyonya matiti, kwa sababu mwanamke anakuwa na uwezo wa kukubeba kifuani kwake. Kwa hiyo hakikisha unaanza na staili ya kifo cha mende ili wakati utapokuwa unamlalia uweze kuwa unachezea kisimi na pia unanyonya matiti, unapapasa katika sehemu mbalimbali. Aliyo mwanamke ataweza kusisimka zaidi na kuweza kufika kileleni vyovyote vile. Na pia jambo lingine la mwisho, kama atachelewa kukojoa kwenye staili hiyo ya kifo cha mende, hakikisha unamweka staili ya kutake usitake, lazima ukojoe. Ijapokuwa hii staili unawafaa wanawake wembamba na warefu, ila wote wanaweza ukiwa una utu wa kufanya mapenzi kama mimi Isaac Kanyakole. Hii staili mwanamke anakupa mgongo akiwa amelala kiubavu, wewe unakuwa nyuma yake. So unajua mwanamke akiwa amelala hivyo kitumbo kinakuwa kinaonekana vizuri, hivyo utaingiza mgongo wako ukiwa unashikilia mguu wake mmoja na kuweka begani kwake. Hakikisha ukiwa una pampu unazungusha kiuno mkono mwingine uchezee kisimi. Hapa atakojoa kivyovyote vile na atataja wajinga wote ambao alishawahi kufanya nao mapenzi pasipo kuweza kumfikisha kileleni. Kwa hiyo hakikisha unafanya mambo haya matano kama mwanamke hajawahi kufikishwa kileleni, lazima aweze kufika kileleni, kwa sababu haya mambo matano yatamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kumbuka unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Utapata pia ushauri wa mapenzi. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 2557137288736, utapata mafunzo na video za